Ya Yohana sura ya 4, sura ya 15 mstari wa 4 hadi wa 5. Biblia inasema, kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika ninyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, nanyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unaandika ujumbe, andika hatuwezi neno lolote bila Mungu. Hatuwezi neno lolote bila Mungu. Hatuwezi. Na mshukuru Mungu sana jinsi alivyo mwema na mwaminifu kwenye maisha yetu, anavyoweza kutumia vielelezo vyepesi ambavyo vinaweza kutusaidia kuelewa kweli za kiroho kiurahisi. Katika maandiko aliyosoma tunaona Bwana Yesu anatumia neno, anatumia mzabibu na tawi lake. Inawezekana tunapozungumza mzabibu na tawi lake, kwa wewe ambaye hujawahi kuiona mizabibu unaweza ukawa ukashindwa kuelewa sawa sawa, lakini tuseme tu hata mti wa mparachichi na matawi yake yote ni sawa tu. Anajaribu kutumia vile tawi la mmea ambavyo haliwezi kuwa na matokeo mazuri kama halijashikamana na shina lake. Sasa mfano huu anautumia akielezea uhusiano kati ya kanisa na Yesu Kristo, uhusiano wa kanisa na Mungu. Uhusiano wa kanisa na Mungu unapokuwa kwenye muunganiko ulio sawa, ndipo kuna matokeo ya msingi yanatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunaona Bwana Yesu anajaribu kueleza kile ambacho kinaweza kutokea kama kanisa likishikana naye au watu wake, sisi kama binadamu tukishikamana naye. Na katika maandiko tuliyosoma mstari wa 5 anasema kwamba pasipo mimi ninyi hamuwezi kufanya neno lolote. Sasa sisi kama binadamu kimsingi hatuwezi kufanya kitu chochote bila Mungu. Amen. Na ukweli huu tunaojifunza kuhusu hatuwezi kufanya chochote bila Mungu ni ukweli wa muhimu, kwa sababu mara nyingine tumeingia kwenye shida nyingi sana ya kujaribu kujipambania, ya kujaribu kuhangaika kwa nguvu zetu, ya kujaribu kuchukua jitihada mbalimbali za ufahamu wetu. Na kumbuka, naposema hivi simaanishi ya kwamba Mkristo anatakiwa kukaa tu kunyosha miguu kwa kila jambo. Hapana. Nachomaanisha ni kwamba chochote unachokifanya katika maisha yako lazima kibebe uelewa, ili kiwa na matokeo mazuri. Mungu anatakiwa kuwa ndiye kiini cha kila jambo ninalolifanya. Haleluya. Sasa sisi hatuwezi neno lolote bila Mungu. Na wakati mwingine kama wanadamu tunapojifunza ujumbe huu, wakati mwingine kama wanadamu unatukumbusha au unaturudisha nyuma, turudi kwenye hali ya kujiona ya kwamba sisi kama wanadamu tusiingie kwenye changamoto ya kujiona tunatosha au tunajiweza wenyewe. Tusiingie huko. Maana wakati mwingine kama hatujui ya kwamba hatuwezi lolote bila Mungu, tunaweza tukadhani kwamba sisi wenyewe tunajitosheleza, sisi wenyewe tunajiweza. Wakati mwingine ni rahisi hata kujivunia ujuzi tulionao. Wakati mwingine ni rahisi hata kujivunia elimu tulionao, uwezo tulionao na kadhalika. Lakini kumbe kimsingi sisi bila Mungu hatuwezi lolote. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukawa na ujuzi mzuri, unaweza ukawa na elimu nzuri, unaweza ukawa na uwezo mzuri. Huo uwezo na hivi vyote nilivyovitaja, kama havijaota kwenye msingi wa Mungu, haviwezi kukusaidia chochote kwenye maisha yako.
Lakini Mungu anapopata nafasi ya muhimu kwenye maisha yetu, tunapompa nafasi kwenye maisha yetu na kunyenyekea kwake ya kwamba Mungu, sisi hatuwezi lolote bila wewe, hapo ndipo tutaona mambo makubwa na mafanikio makubwa kwenye maisha yetu. Kwa hivi ni muhimu kwa kila Mkristo kuelewa ya kwamba sisi peke yetu hatujiwezi, sisi peke yetu hatuwezi, tunamhitaji Mungu. Ni kama vile tawi la mzabibu ambalo haliwezi kuwa na matokeo mazuri ya matunda, haliwezi kuwa na ufanisi mzuri kama likikaa nje ya tawi ya shina lake. Na ndivyo sisi tukiwa mbali na Mungu, tukatembea peke yetu kwa juhudi zetu, tukatembea peke yetu kwa fahamu zetu, tukatembea peke yetu kwa namna tunavyoweza wenyewe, hatuwezi tukafika popote. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuwezi, hatuwezi, hatuwezi. Sasa kuna changamoto hiyo wakati mwingine ya kujiona tunatosha, lakini pia kuna changamoto nyingine ambayo inaweza kutukuta kwa sababu ya kutokujua ya kwamba hatuwezi lolote bila Mungu. Wakati mwingine tunaweza kuingia kwenye mahangaiko na kujisumbua sana. Yaani mahangaiko, si unaelewa unaposema mahangaiko? Kwa mfano, unaweza ukawa umepita kwenye changamoto ya kiafya na wataalamu wakasema kwa mazingira ya tatizo ulilonalo hatuna matibabu kamili ya kukupatia, subiri tarehe ya kuondoka. Sawa eh? Subiri tarehe kwa nini? Sasa kama wewe hujui kwamba kuna Mungu yuko juu yako ambaye huyo ndiye anayeweza kutusaidia tuweze kwenye hali yoyote tukiwa na yeye, usipojua utaanza mahangaiko, utaanza mahangaiko, utaanza kujisumbua, utaanza kufadhaika. Haleluya, utaanza kufadhaika. Sasa wakati mwingine tunaingia kwenye mahangaiko na masumbufu mengi, tunajipambania, yani unajipambania na wakati mwingine unasema hapa mpaka kieleweke. Si unapambana ukielekea kwa Bwana, unapambana kwa kutumia nguvu na jitihada ya kibinadamu. Sasa vile unavyotumia jitihada na nguvu ya kibinadamu kujipambania, badala ya kuwa na unafuu, ndio ubaya unazidi kuzidi, unaongezeka. Badala ya kuwa na ufanisi, mambo yanazidi kuharibika. Sasa mtu anapoingia kwenye kujipambania, anapoingia kwenye kujishindania, maana yake hajaelewa ya kwamba ili aweze na kufanikiwa katika mambo yake yote anamhitaji Mungu asimame upande wake ndipo afanikiwe. Haleluya.
Amen.
Hatuwezi lolote bila Mungu. Haleluya. Hatuwezi. Kuna mahali pesa inagoma kufanya kitu. Kuna mahali ujuzi na maarifa tulionayo yanagoma kufanya kitu. Anayeweza kufanya ni Mungu peke yake. Kwa hiyo wakati mwingine, au niseme mara zote kwenye maisha yetu sisi kama Wakristo, ni vizuri kutambua ya kwamba sisi hatuwezi jambo lolote bila nani? Yesu. Hatuwezi. Na ndio maana hata kwenye kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6 na kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 27, ukianza na Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6 anasema msijisumbue kwa neno lolote isipokuwa kwa kusali na kuomba, na haja zenu zijulikane na nani? Sikiliza, kuna wakati wapendwa tunachekesha. Unaweza ukawa na jambo unahitaji litokee kwenye maisha yako, unapambana kwanza mwenyewe, unapambana, unapambana, mambo yanapokuwa magumu sasa ndio unageuka kwa nani? Kwa Mungu. Yaani Mungu anakuwa kama tairi la spare. Nasikia? Mungu anakuwa kama tairi la spare. Sasa sina namna, ngoja nirudi kwenye tairi la spare, maana hili tairi sasa nilikuwa nalihangaikia limeshapasuka, halina uwezo tena. Sasa kumbe haitakiwi Mungu awe Wa spare. Mungu anatakiwa kuwa mwanzo wa kila kitu kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lolote unapoliona linakujia, haijalishi kwa ukubwa wake, kwamba ni dogo au ni kubwa, lazima Mungu mpe nafasi ya kwanza, umshirikishe, mwambie Mungu katika kila hali ile unayopitia, utamwona Mungu anaanza na wewe na ushindi unapatikana. Haleluya. Lakini ukipambana, ukipambana, ukipambana unashindwa. Halafu unakuja sasa kwa Yesu, na yeye anakushangaa kwanza, muda wote ulikuwa wapi? Si unajua kwenye maandiko kuna habari ya kina wale wanafunzi wa Yesu wanavuka bahari ikiwa imechafuka. Si unaikumbuka ile habari? Wanapovuka bahari inapochafuka, wanapambana kupiga makasia. Kwa wale ambao wamekaa maeneo ya maji na umewahi kujua kupiga makasia, maanake ni wanasukuma maji kwa kifaa fulani huku na huku kwa nguvu nyingi ili wapambane na upepo wafike ng'ambo. Sasa wanapoona makasia bado haijafanya kitu na chombo bado kinajaa maji, mwanafunzi mmoja anakumbuka, sasa humu ndani ya boti upo Yesu. Humu ndani ya boti upo nani? Halafu anaenda, Yesu, si kitu kwako tunaangamia. Ni kama vile anamlaumu kwamba yani huoni kama si ni kitu chochote cha muhimu mbele zako, mbona tunaangamia? Yaani kuangamia kwetu sisi Yesu huoni kama ni tatizo. Yesu hajibu maneno mengi, anasimama tu, anauamuru upepo unanyamaza. Halafu anaanza kushangaa. Wanasema huyu ni nani? Hata upepo unamtii moja. Lakini inawezekana mwingine moyoni akasema, kwa nini hatukumwamsha toka mwanzoni? Bwana Yesu asifiwe. Ona sasa tumejichosha, nguvu nyingi tumetumia, tumepambana, tumepambana mpaka tuko hoi. Kumbe Yesu alikuwa na neno la kusema upepo nyamaza, umenyamaza. Haleluya. Kuna wakati unapokuwa na jambo lolote kwenye maisha yako, unaposhindwa kuanza na Mungu, linaweza kukugharimu mengi. Unapokuja kukumbuka kurudi kwa Mungu, Mungu anaingilia kati kwa namna nyepesi. Hapo kwa nini nilifanya hivi? Sasa ili uweze kuanza na Yesu wakati wote, maana yake lazima ujue kwamba mimi kama mwanadamu siwezi lolote bila nani? Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Siwezi lolote bila Mungu. Kwa hiyo hata kama jambo linakuwa dogo, unaanza naye Mungu kwenye hilo jambo. Maana mambo mengine yana tabia ya kubadilika zaidi ya safari inapoendelea. Linakuwa dogo leo, sasa nitashughulika, nitapambana tu mwenyewe, nitapambana. Alafu linakuwa, na linapokuwa kubwa linakufadhaisha, hata uwezo wako wa network kutulia kwa Mungu inakuwa shida. Maana jambo linapokuwa kubwa kwenye maisha yako lina kawaida ya kukuchanganya kama una utulivu wa kiroho. Na unapokuwa umechanganyikiwa, kukwenda mbele za Mungu sasa nako kunakuwa dhaifu kwa sababu network imepotea. Sasa ni muhimu kwa Mkristo yeyote yule kuto kuingia kwenye mahangaiko ya jambo lolote kwenye maisha yake, kujipambania kwa nguvu nyingi, lakini elewa kwenye ufahamu wako ya kwamba yuko Yesu ambaye yeye amebeba hatima ya maisha yetu, na katika yeye tunaweza yote, maana anatutia nguvu. Haleluya. Mahali fulani nikawa ninasema hivi, nikawa ninaongea na watu kanisa hivi. Ukiona jambo lolote kwenye maisha yako linakaa, si kwamba Yesu ameshindwa kukusaidia. Yesu hana tabia kushindwaga mambo. Yesu hana tabia kushindwa nini? Hana. Kila kitu kwake anaweza kukifanya. Sasa kuna wakati unaweza kuona kuna jambo linaendelea kukaa kwenye maisha yako. Usifadhaike, usipate shida. Yesu ni msaada wetu kwa kila eneo. Haleluya. Hata kwenye dhoruba nzito anaweza kutupitisha humo na tunapita tunakuwa salama. Hata kwenye mazingira ambayo tungedhania sasa hapa tunaondoka, hatuondoki, tutaendelea kuishi kwa sababu yeye ndiye anayetufanya tushinde na kupita kwenye mambo yote. Kwa hivi Kitu cha msingi, wewe endelea kumwangalia huyu Mungu, kwa sababu pasipo yeye sisi hatuwezi kufanya neno lolote. Kitabu cha Mathayo ile sura ya 6 mstari wa 27, Injili ya Mathayo. Injili ya Mathayo sura ya 6 mstari wa 27. Biblia inasema, ni yupi kwenu mbaya akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Unaweza ukajisumbua ukajiongeza urefu. Jamani, kuna mtu hapa anaweza kajisumbua sumbua alafu urefu kaongezeka. Yupo? Usiingie kwenye masumbufu. Amen.
Amina.
Mimi ninayapenda sana maneno ya Mungu kwa Musa wakiwa pale kwenye bahari ya Shamu. Farao anatoka nyuma na mitutu yake, bahari iko mbele. Wana wa Israeli wenye mioyo mepesi wanaanza kukata tamaa, wanalia na wanaanza kusema vibaya kwa Musa. Musa anakwenda kwa Mungu. Wakati wana wa Israeli wanalia, wanamlaumu Musa na wanalia kwa ajili ya Musa, Musa yeye anakwenda kwa Mungu, anajua kwamba mimi siwezi lolote bila nani? Anakwenda kwa Mungu. Anapomwambia Mungu anasema, Musa, waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lugha ya kiupole kabisa. Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Hao wa Misri wanaowaona hawatawaona tena. Haleluya. Yaani unapojua ya kwamba huwezi lolote bila Mungu, inakupa kukaa imara, huna mashaka. Unasonga mbele, unajua yuko Mungu upande wangu anayeniwezesha, atakayenishindania kwenye hili nitapita, maana hajawahi kushindwa, hajawahi kuniacha. Nikikaa mikononi mwake lazima niwe salama. Haleluya. Huna mahangaiko, umetulia, umetulia. Na watu wanashangaa kwamba huyu mtu hivi haoni yanayomkuta? Kwani vipi? Sasa mbona ametulia? Sasa utulie nini? Huwezi chochote bila Mungu. Hata kama utahangaika, hata kama utafanyaje, huwezi chochote bila nani? Unatakiwa kutulia tu kwenye mikono ya Bwana, uone wokovu wake anaotoa kwenye maisha yako. Haleluya. Tulia. Usiingie kwenye mahangaiko. Hata kama kuna vitu vinatisha, hata kama kuna vitu vinaonyesha ugumu, usiingie kwenye mahangaiko. Yuko anayetuwezesha, Bwana Yesu. Tukisimama na huyo ndipo tunapita salama. Lakini tukiondoka wenyewe tukapambana, tunajiingiza kwenye mlango wa adui kwa makusudi. Hatuwezi lolote bila Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuwezi lolote bila Yesu. Wakati mwingine tunaposhindwa kufahamu kwamba hatuwezi lolote bila Yesu, unaweza ukakata tamaa. Ukakata tamaa. Yaani kuna wakati mtu anakata tamaa. Na anaweza kukata tamaa kwa ajili ya nini? Anaona hali iliyopo inamkatisha tamaa. Lakini wakati mwingine anaona ukubwa wa changamoto anayoiona inamkatisha tamaa. Hali iliyopo anapoipima na hali yake anaona hii kwa hali nilionayo mimi haiwezekani. Pengine ni hali inayohitaji fedha za kutosha. Mimi na hali yangu hii na pesa hizi zinazotakiwa hapa haiwezekani. Anakata tamaa. Ukubwa wa changamoto hii ninayoiona kwenye maisha yangu haiwezekani kwangu nikawa salama. Lakini nataka nikwambie, haijalishi una hali gani kwenye maisha yako, haijalishi kuna ukubwa Jina Bwana Yesu barikiwe. Kwa hiyo sio hali yako, sio ukubwa wa changamoto. Swala la msingi kwenye ufahamu wako, unaye Yesu, na huyo Yesu yuko juu ya yote, ana uwezo wa kila kitu kwenye maisha yako. Unapompa usukani achukue hatua ya kutembea na hiyo hali unayopitia. Unapochukua usukani kumpatia ashughulike na mambo unayopitia, anapokamata huo usukani unakuwa salama. Haijalishi ukubwa wa changamoto, haijalishi hali ulionayo. Hata kama wewe huna fedha, Mungu fedha na dhahabu ni mali yake. Unapomtumaini anafanya. Haleluya. Anafanya. Anafanya. Kwa swala sio wewe. Sasa watu wanakata tamaa, anaanza kujijadili yeye kama yeye. Mimi kama Elisha, mimi kama John, mimi kama Ana, ndo anajijadili yeye. Usiyapime mambo unayokutana nayo kwa hali yako na jina ulilonalo. Uyapime mambo hayo kwa uwezo alionao Yesu. Yeye ni mkuu na anaweza. Kwa hiyo tunapokaa mikononi mwake tunayaweza yote. Haleluya. Haleluya. Pasipo Yesu hatuwezi kufanya jambo lolote. Kila jambo ni Yesu. Hutakiwi kukata tamaa, kwa sababu anayefanya hayo sio wewe, ni Yesu. Ni kweli hali yako na uwezo ulionao umefikia hapo, lakini Mungu hapo ulipofikia wewe, yeye ndo anaanzia hapo hapo.